J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unafikiri utakuwa ni msimu ambao anaweza kaiwini hiyo namba
Kwa jinsi ulivyoangalia mechi, Balakonte kama kaja vibaya atakaa benchi.
kwa Aziz Andabwile?
Ya, kacheza vizuri. Kama kacheza vizuri kijana Kitanzania, inabidi tumsifie. Kacheza vizuri, kamaliza, kampoteza. Tuliambiwa kuna mtu anaitwa Kante. Kuna ua ulimuona kati pale Aziz Andabwile anafanya shughuli yake. Sisi tunawaambia wana Simba wakakae wamwangalie Elie Mpanzu, kwa nini mechi za Yanga hachezi? Hii tunawapa tu homework.
Kuna wanasimba wanaamini kwamba mmewazidi nje ya uwanja na si ndani ya uwanja.
Sio zidi Mpanzu tokea aje mechi gani ya Yanga akacheza vizuri shehe wangu? Niambie. Mwili upo Simba, akili ipo Yanga. Nakwambia mwili upo Simba, akili ipo Yanga. Elie Mpanzu hawezi kutufunga mpaka anaondoka.
Moja kati ya wachezaji mnaowatamani sana kucheza kwenu,
Sio tunatamani, nataka nikuambie Elie Mpanzu hawezi kutufunga sisi mpaka anaondoka Simba. Hii kaa nayo.
kutafuta siku aketia kama
Hawezi kutia kamba, utamuona? Hataonekana. Umemuona juzi? Anawekwa, anaenda kwa benchi Elie Mpanzu, anabaki Kibu Dennis.
sawa. NASSORO, mnaenda kucheza mchezo wa hatua ya Wiliete ya kule Angola. Kwa ulivyoona performance ya Yanga Afrika mchezo wa dabi ya Kariakoo, nini ambacho mnatarajia wana Yanga?
Kwanza kesho tunaenda kucheza mechi, nadhani nilivyoona itakuwa saa 12 kwa masaa ya kwetu. Saa 12 wao kwao inakuwa saa 11. Sisi hatuna cha kusema, dua na sala kwa wanayanga. Timu si hatuijui. Timu ni ngeni tunaenda kucheza naye. Si ushaelewa? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajua mechi itakuwa ngumu, ila tunaenda kushinda.
Kwa unavyoiona Yanga Afrika, kwa vile ambavyo imecheza na Simba, unaona tayari ipo kamili kwenda kuchuana katika michuano ya kimataifa, kiwango ambacho kimeonyeshwa na Yanga,
Mimi kama mimi Yanga nimeiona mechi karibuni 5. Mimi kama mimi nimeiona Yanga karibuni mechi 5.
ukiacha hizi mechi ambazo tumezishuhudia wote live kwenye TV
Mimi na wewe tumeshuhudia mechi 2 kwenye TV.
tatu
3 yepi nyingine? Mechi 3.
ya Rwanda.
Rwanda sawa. Siku ya Mwananchi sawa na dabi. Mimi niliangalia mechi na JKT Tanzania na mechi na Tabora. Si ushaelewa? Sina wasiwasi na timu yangu.
Kwa hiyo msimu huu mnaenda kufanya vizuri.
Msimu huu tunaenda kushangaza Afrika. Sisi tumeenda kuchagua wachezaji quality ambaye yale mashindano wanayajua, sio wageni. Si ushaelewa? Kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia, shehe wangu, nilikuwa nakwambia hali, umemwona Mohamed Doumbia?
Umeona
Pale shughuli yake bado. Kama kisu ndo kwanza kimewekwa kinanolewa. Bado hakijapata makali. Yaani kisu ndo kwanza kinanolewa. Huyu anaitwa Mohamed Doumbia.
kuna watu wana doubt kama Simba ameweza kumiliki mpira kikubwa zaidi ya kutumia tu nafasi. Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa, kuna watu wanaenda kutumia nafasi vizuri na wana wachezaji hatari zaidi. Huoni na tafsiri ya Yanga Afrika kama isipokuwa makini msimu huu mapema inaweza karudi nyumbani?
Ukiniambia Simba na Yanga, sijui Simba walipata nafasi nyingi hawajatumia. Hiyo duniani hakuna. Duniani kuna ushindi tu babu Ali. Hii habari ujue Tanzania peke yake utasikia tumefungwa ila tumetumia nafasi nyingi sana tumepata. Duniani hakuna shehe wangu. Tanzania mnaleta vitu vingine havipo. Kuna mtu anaitwa Jose Mourinho. Sawa, huyu mtaalamu alikuwa anapaki basi. Akipiga counter attack zake, anaenda kuchukua pointi 3, anaondoka anachukua ndoo. Si ushaelewa? Kwa hiyo duniani kuna historia ya kuchukua vikombe na kushinda mechi. Hakuna historia mimi nimecheza sana, mimi sijui nimepata nafasi nyingi nimeshindwa kutumia. Tanzania peke yake ndio mnaongea habari hizo, eti timu imepata nafasi nyingi imeshindwa kutumia. Na wakati mtu kachukua kombe kaondoka. Watu wanaangalia kombe na pointi 3. Sisi tunaangalia pointi 3 na kombe. Leo hii hao Simba wanaongea wamepata pointi 3. Wamepiga pasi nyingi. Kombe kaondoka nao nani?
Kumbe singana nalo Yanga Afrika.
Sasa wana akili au hawana akili wanashangilia wamepata nafasi nyingi?
Sisi tunahitaji vikombe. Sisi tunahitaji pointi tatu. Si hatuangalii timu imechezaje.
Sasa malengo yenu makubwa ambayo mimi nayafahamu na nimeyasikia kutoka kwa rais wenu ni kucheza hatua ya makundi. Kwa unavyoona msimu uliopita mmeishia katika hatua hiyo. Msimu huu pengine kwa ushindani ambao mmeutengeneza na kikosi chenu, unaona labda mkiafikia malengo yao na kwenda kuyavuka
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, tukiwa hai mimi na wewe Babu Ali tutakuja kuongea hapa Yanga inavyocheza nusu finali klabu bingwa.
nusu fainali, unaiona?
Nakwambia tena inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, mimi na wewe tutakuja viwanja hivi kuiongelea Yanga inacheza nusu finali klabu bingwa.
Sio robo fainali,
Nakwambia tena Babu Ali.
unaiona nusu fainali?
Nakwambia tena Babu Ali, hakuna mechi yoyote ya klabu bingwa Yanga ataenda kupoteza uwanja wa Benjamin William Mkapa mwaka huu. Hii kaa nayo, hakuna mechi yoyote ya kimataifa Yanga ataenda kupoteza uwanja wa Benjamin William Mkapa mwaka huu.
Mpira wa miguu NASSORO.
Nakwambia tena, na hii uweke, mwaka huu hakuna mechi yoyote Yanga ataenda kupoteza uwanja wa Benjamin William Mkapa ya kimataifa.
Neno ambalo unaweza kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans sasa msimu umeenda kuanza na tunaona tayari mechi za ligi kuu Tanzania bara zimeanza.
Sisi tunawaomba kitu kimoja tu wana Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga Afrika. Kwenda kulipia kadi, kwenda viwanjani na kwenda kuisupport timu yetu.
Hapo kwenye kwenda uwanjani
Si ushanielewa? Kwenda kulipia kadi na kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Sisi tuna maadui wengi sana ikifika katika hatua hizi. Anaoweza kukalia ndimu. Unajua ukikalia ndimu hivi Yanga inashinda, kalia. Nikiomba hivi Yanga inashinda, omba. Kama tulivyokuwa tunafanya kwa mnyama, kila mechi tunafanya hivyo hivyo. Imradi sisi tuchukue pointi tatu.
kuhusu polini sasa.
Supu mpaka timu ikirudi Angola supu italiwa. Ya.
Sasa hivi umeendeleza kuskani.
Sasa hivi tuna skani na mabango nadhani hapo. Na ukilikuta bango skani utaona kinachofuata nini. Hao ndio Yanga Afrika. Sisi tunanongwa. Sisi wazee wanongwa.
Hapa vitu vidogo tu tayari vishakuwa vikubwa.
Sisi hatuna vitu vidogo. Sisi Yanga Afrika tunanongwa. Wao walikuja na habari ya kuskani na ndio maana sisi tunawekea mabango ya kuskani. Yatafika mpaka stesheni. Sisi hatumalizi mpaka ishe.
Mimi nikushukuru sana Bwana NASSORO.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.